Kwa hiyo tuendelee. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na swala la toba. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na swala la kutubu. Unaona? Ambapo ukitubu ndio unapata kitu tunaita uzima wa milele. Watu wengi wanakuhubiria kuhusiana na miujiza, lakini hawakuambii kwa nini yale matatizo yamekuja. Hawakuambii kwa sababu gani wewe una kansa. Hawakuambii kwa sababu gani wewe unavuja damu. Hawakuambii kwa sababu gani mtoto wako ameparalyze. Hawakuambii kwa sababu gani mtoto wako ana mapepo. Unaona? Ndio maana mapepo kwa Kiingereza tunaita unclean spirit. Unaona? Kwamba pale mtu unapokuwa na mapepo, pale mtu unapokuwa na mapepo tunasema kwamba una unclean spirit. Au kwa Kiswahili cha kirahisi tunasema kwamba wewe una roho chafu. Ndio maana ya mapepo. Na ndio maana ukienda kwenye mikutano mingi ya Injili, watu wanaoanguka na mapepo huwa ni wanawake. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu zile zinaitwa unclean spirit, mapepo. Unakuta mwanamke mmoja anatembea na wanaume 10. Kwa hiyo anakuwa na roho tofauti tofauti kutoka kwa wale wanaume 10. Ndio maana unakuta kwenye mikutano ya Injili wanaanguka na vitu kama hivi. Na mambo yote yalianza, au haya mambo yote yalianza pale Adamu alipofanya dhambi. Pale Adamu alipofanya dhambi. Kwa hiyo tunasoma hiki ni kitabu cha Mwanzo 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Anakuambia basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Na huyu nyoka anayeongelewa hapa linaongelewa taifa la watu. Linaongelewa taifa la watu fulani. Unaona huyu nyoka anayeongelewa kwenye Mwanzo 3, Mungu alikuwa anaongelea taifa la watu fulani. Unaona? Hii inamaanisha kwamba wakati Mungu anaumba hakuumba Adam na Hawa tu, aliumba watu wengi. Walikuwepo watu wengi. Na huyu nyoka anayetajwa kwenye Mwanzo 3 alikuwa ni taifa la watu ambalo katika lugha ya mafumbo linawakilishwa, linaongelewa kama nyoka. Ndio maana unaambiwa basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza unaambiwa the serpent was more subtle than all the beasts of the field. Kwa hiyo inamaanisha yule mnyama kwa jina la nyoka. Unaposema serpent sio lazima awe nyoka. Unaona? Ni jamii ya, tunasema jamii ya reptilian. Kwa hiyo yule nyoka au wazungu wanakuambia the serpent, wanasema kwamba the serpent was more subtle than all the beasts of the field. Unaona? Hiyo ni Biblia ya Kiingereza. Inakwambia the serpent was more subtle than all the beasts of the field. Ukienda kwenye Kiebrania hilo neno serpent linamaanisha nakashi. Hilo neno nakashi linaenda kwenye divination au tunasema mchawi. Kwa hiyo huyu nyoka aliyemfuata Hawa hapa alikuwa sio nyoka, alikuwa ni mtu. Ndio maana nakwambia mwanzo Mungu hakuumba watu wawili, aliumba mataifa ya watu. Na taifa mojawapo ambao naambiwa taifa hili lilikuwa na uelewa kuliko mataifa mengine yote, walikuwa wanawakilishwa au kwa Kiingereza tunaita totem. Unaona? Tunasema kwamba totem.
Ndio sawa na tunaposema kwamba Yesu, tunapomuita Yesu kuwa mwana simba, unaona? Tunasema kwamba au Biblia inapokuambia mwana simba katoka katika maficho yake kuja kuwaangamiza mataifa, lile neno mwana simba linasimama badala ya Yesu. Au wazungu wanakuambia hiyo ni totem, au tunasema hiyo ni representation ya kitu fulani. Unaona? Hiyo ina represent kitu fulani. Ndio maana unapokuja sasa kwenye Mwanzo wanasema kwamba nyoka, au tunasema the serpent was more subtle than all the beasts of the field. Unaona? Lile neno serpent pale linamaanisha nakashi, au tunasema kwamba mtu ambaye alikuwa ana perform divination, au kwa Kiingereza kingine tunasema materabia, ma stargazers. Unaona? Au tunasema monthly prognosticate. Hiyo ni sawa tu na kusema divination. Unaona? Na unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu anawafananisha wanadamu ni sawa na wanyama. Ndio maana huyu nyoka aliyekuwa anaongelewa kwenye Mwanzo 3, huyu hakuwa nyoka anaenda kula epo. Huyu alikuwa ni taifa la watu ambalo kwa Kiingereza tunasema lina totem pole ya nyoka. Ndio kama unaposema Yesu ni mwana simba, Yesu sio simba kama simba. Yesu anawakilishwa na mnyama anaitwa simba. Kwa Kiingereza yule simba tunaita totem. Na ukienda kwenye Mwanzo 3, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Wale wanyama wa mwituni inawakilisha mataifa. Unaona? Na ukienda kusoma kwa Kiebrania lile neno Adam, maana nyingine ya Adam inawakilisha mankind au watu. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu alimuumba Adamu, inatakiwa iwe Mungu aliwaumba watu. Adamu ametajwa tu kwa sababu Adamu yeye alikuwa ni kama msimamizi wa kipindi hicho. Mungu alipoumba mataifa akampa Adamu sheria. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mwanzo 4, tumetoka 3 unaenda Mwanzo 4. Ukienda kusoma kwenye Mwanzo 4 unamkuta Kaini na Abeli. Unaona? Kaini alipomuua Abeli akaenda kuishi kwenye nchi inaitwa Nodi. Kwa hiyo kule Middle East kipindi Mungu anaumba Adam na Hawa, hawakuwepo Adam na Hawa tu, kulikuwa na mataifa mengine. Unaona? Kulikuwa na nchi. Lakini Adam na Hawa alikuwa anaishi mashariki mwa bustani ya Eden. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kwenye Mwanzo. Tunarudi Mwanzo, anakwambia mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ule wa katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo hili tunda linaoongelewa hapa ni dhambi, au tunasema ni philosophy, mafundisho. Sio tunda epo unaenda kula epo, ni philosophy. Kama tu wana wa Israeli Mungu alipowaambia kwamba mkitenda dhambi mtakufa, ni the same thing na Mungu alipomwambia Adam kwamba ukitenda dhambi utakufa. Lile neno tunda linawakilisha dhambi. Unaona? Kwa hiyo nyoka au hili taifa lililokuwa linawakilishwa na nyoka ambalo lilikuwa na uelewa wa mema na mabaya, likaenda kuwafundisha Adam na Hawa mafundisho ambayo Mungu alikataa. Kwa hiyo hili tunda la mti wa katikati ni mafundisho ambayo Mungu aliwaambia Adam na Hawa msiyasikilize. Ushaona? Kwa hiyo hili tunda yako anaongelewa hapa sio apple. Hili tunda yako anaongelewa hapa sio apple. Ikaendelea, lakini matunda ya mti ule ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona? Mstari wa 5 anakuambia, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hapo ndio pointi inakuja. Ule mti wa katikati wakiula watajua mema na mabaya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Adam na Hawa walikuwa wameumbwa kujua mema tu.
Ule mti wa katikati ni mafundisho ambayo Mungu alikuwa amewakataza, sio epo. Wewe kila epo linakufanya ujue mema na mabaya. Hayo ni mafundisho, au kwa Kiingereza tunasema filosofia. Ni kama sasa hivi mzungu anapowafundisha kwamba mwanamke na mwanaume wako sawa, lakini kwenye Biblia haiko hivyo. Hizo ndio tunaita mti wa mema na mabaya. Unaona? Unafundishwa kufanya dhambi au unafundishwa kuwa mjuzi katika dhambi. Ndio kilichotokea kwenye bustani ya Eden. Unaona? Kwa hiyo huyu nyoka aliyekuwa anaongelewa hapa ilikuwa linaongelewa taifa la watu ambao walipewa ujuzi wa mema na mabaya, au walipewa maarifa zaidi ya Adam na Hawa. Kwa hiyo wao wakamtumia mwanamke, kama ilivyo leo tu mzungu alipokuja kutawala Afrika alimtumia mwanamke kumpata mwanaume. Unaona? Sasa baada ya mafuriko kile kizazi cha nyoka wakaja kama watoto wa Esau. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mwanzo 12 Biblia inakwambia Mikaeli akapigana na joka. Lile joka pale linawakilisha taifa la watu. Unaona? Lile joka pale linawakilisha taifa la watu. Ushaona? Kwa hiyo ile ukienda kusoma kwenye Mwanzo 12 Biblia inapokuambia kwamba lile joka likapigana na Mikaeli, lile joka inawakilisha taifa la watu, sio shetani kama shetani. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Mstari wa 6 anakwambia mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Anakwambia kwamba mwanamke alipoona ule mti, yale maarifa au tunasema philosophy, ule ujuzi wa mema na mabaya. Unaona, ndio kama leo mzungu anapotaka kumpata mwanamume wa Kiafrika anamtumia mwanamke. Vitu wanaita women liberation movement, feminism, sijui haki sawa, ushoga na mambo yote kama hayo. Unaona? Anakwambia mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Unaona? Kwa hiyo hii inakuonyesha hili iliyokuwa inaliwa hapa sio epo. Nitarudia tena, anakwambia mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Kwa hiyo huu mti uliokuwa unaongelewa hapa ni maarifa ambayo Mungu aliwakataza Adam na Hawa, au kwa Kiingereza tunasema the forbidden tree. Unaona? Au wazungu wanasema the forbidden tree. Unaona? Mstari wa 7 anakwambia wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Na ukienda kusoma kwenye Biblia kwenye Mwanzo 3, Biblia inakwambia kwamba katika jua kupunga, wakati jua linapunga, wakati jua linataka kuzama, unaona, wakasikia Mungu akitembea bustanini. Lakini Biblia hapo hapo inakwambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu akaishi. Unaona? Hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu akaishi. Kwa hiyo huyu anayeongelewa hapa Mungu alikuwa anatembea bustanini ni nani? Huyu aliyekuwa anatembea bustanini hapa ni nabii, kama ilivyokuwa siku zote. Unaona, kwa hiyo Mungu akatuma nabii akaongea na Adam na Hawa. Sio kwamba Mungu ndio alienda kuongea na Adam na Hawa. Na hii Biblia inavyokuambia wakajificha kwenye miti Mungu asiwaone. Huu mti unaoongelewa hapa si mti kama mti kwamba walienda kujificha chini ya mti. Hii mti unaoongelewa hapa ni mataifa.
Wakajijumuisha miongoni mwa mataifa ili Mungu asiwaone. Au Biblia inakwambia wakakimbia mbele za uso wa Bwana. Na Biblia inakwambia walipokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya wakajiona wa uchi. Adam na Hawa wakajiona wako uchi. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba walikuwa hawajijui kwamba wako uchi. Ile kwamba wakajiona wako uchi, ile inamaanisha kwamba walitenda dhambi. Biblia inakwambia mtu atendaye dhambi ni sawa na yuko uchi. Unaona? Kwamba Biblia inakwambia kwamba ukitenda dhambi ambayo kwa Kiingereza inaitwa sin, unaonekana mbele ya Mungu kwamba uko naked. Na ndio kesi iliyotokea kwa Adam na Hawa. Unaona? Baada ya Adam na Hawa kuwa wamefundishwa yale maarifa yaliyokatazwa, sio kwamba walikula mti. Biblia inakwambia wakajiona wako uchi. Kwa maana nyingine ni sawa na kusema walitenda dhambi, maana rahisi. Biblia inakwambia tena wakajificha chini ya miti. Ile miti inayoongelewa hapa ni mataifa, sio miti kama miti. Unaona? Kwa sababu kwenye Biblia mataifa, ukienda kusoma kwenye Danieli 4, unaona? Ukienda kusoma Danieli 4, kipindi Nebukadneza amegeuzwa akawa kama mnyama anakula nyasi. Biblia inakwambia ufalme wa Babeli ulikuwa unafananishwa na mti mkubwa. Kwa hiyo mataifa huwa yanafananishwa na miti. Ndio maana yule kipofu ambaye aliponywa macho na Yesu aliambiwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Kwa hiyo watu au mataifa yanafananishwa na mti, au tunasema kwa Kiingereza kingdom. Unaona? Ndio maana hata Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake alikuwa anaongea kwa mafumbo. Anauongelea ufalme wa mbinguni sawa na mtini, au tunasema anaufananisha ufalme wa mbinguni sawa na mtini. Unaona? Kwa hiyo miti inafananisha falme, kwamba Adam na Hawa wakajificha miongoni mwa mataifa ili Mungu asiwaone. Lakini kule walipokuwa Mungu akawatumia nabii. Ndio ile inakwambia kwamba Mungu alikuwa anatembea bustanini. Na ukirudi kusoma Biblia, kipindi hicho hii dunia nzima ilikuwa ni bustani ya Eden. Unaona? Dunia nzima ilikuwa ni bustani ya Eden, sio kwamba bustani ya Eden ilikuwa Iraki. Iraki yale yalikuwa ni makao makuu. Ndio maana Biblia inakwambia kwamba Adam na Hawa walikuwa mashariki mwa bustani ya Eden. Walikuwa, inamaanisha kwamba walikuwa Middle East au walikuwa mashariki ya kati. Unaona, ambapo hapo ndio katikati ya dunia. Unaona? Unaendelea. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwamba kwa kuwa mimi nimetenda dhambi. Anakwambia, akasema, ni nani aliyekwambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti uliokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Kwa hiyo hapa anaongelea taifa la watu. Unaona? Na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zako za maisha yako yote. Akamwambia Adam. Sasa tunakuja kwa Adam. Tunakuja sasa kwenye concept, kwa nini kuna magonjwa mengi duniani? Kuna kansa, kuna ukimwi, kuna corona na mengine mengi usiyoyajua. Unaona, kuna surua, kuna polio na mengine mengi usiyoyajua. Kuna UTI nyingine imeongezeka. Kwa hiyo tunasema akamwambia Adam, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako. Unaona? Kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, kama watu wengi walivyo wajinga. Unaona, unakaa nyumbani unamsikiliza mke wako anaanza kufundisha jinsi ya kuendesha familia. Wewe una akili kweli wewe? Mwanaume ndio kichwa cha familia, hakuna cha haki sawa hapo. Unaona?
Serikali inakwambia kuna haki sawa, lakini Biblia inakwambia hakuna haki sawa. Anakwambia, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, kwa maana nyingine, kwa sababu wewe umekuwa ni mpumbavu. Unaona? Anamwambia ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na uchungu utakula mazao yako na siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itazaliwa, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hapo sasa ndio shida ilianza. Hapo sasa ndio shida ilianza, watu wakawa wanaishi kwa tabu. Usipofanya kazi hauli. Unaona? Hapo ndio msemo wa kwamba, ule msemo wa kwamba asiyefanya kazi na asile unakuja hapo. Unaona? Hapo ndio ule msemo wa asiyefanya kazi na asile unakuja hapo. Unaona? Anakwambia katika mavumbi utarudi. Inamaanisha hiyo inaongelea kifo. Kwa hiyo hapo ndo shida zikaanza, magonjwa yakaanza, laana zikaanza, kuvimba miguu, kuwaka moto, kila kitu. Virus huyu, virus yule, kwa sababu ya dhambi. Unaona, dhambi ilipoingia duniani, kifo nacho kikaja. Kwa sababu Biblia inakwambia equation ya dhambi inaleta mauti. Kwamba dhambi ukiweka katika mzani, au Waingereza wanakwambia katika equation inakuletea mauti. Unaona kwamba dhambi ikitunga mimba inazaa mauti. Ndio maana sasa hivi miaka ya kuishi imepungua mpaka 50. Ukifikisha miaka 50 unamshukuru Mungu. Unaona? Unaona? Magonjwa kama kansa. Unaona? Kwa hiyo swala la mauti, ambapo tunapoongelea mauti tunaongelea magonjwa. Kuta labda baba yako huko nyumbani ni mgonjwa hafai. Huyo huyo ana pressure, huyo huyo ana kisukari, huyo huyo ana ukimwi. Unaona? Kwa hiyo hiyo hapo tayari ni mauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi iliingia duniani kwa kupitia mtu anaitwa Adamu. Naye Adamu alidanganywa na mke wake. Au Biblia inakwambia alipomsikiliza mke wake, au kwa maana nyingine upumbavu ulipomuingia kichwani. Ndio maana hata sasa hivi ukitaka ndoa yako ivunjike, wewe msikilize mwanamke. Unaona? Unaona? Ukitaka ndoa yako isidumu ndani ya miaka 5, msikilize mwanamke. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia tena, kupitia mwanamke dhambi iliingia duniani na wote tunakufa. Sasa wewe endelea kumsikiliza mwanamke wako, alafu utaona maisha yako yatakuwa mafupi. Wazungu wamekuja wanakudanganya haki sawa. Haki sawa ni kifo hicho. Haki sawa ni kifo hicho. Unaona? Ndio maana wazee wengi wakifikisha miaka 40 kila mtu ana pressure. Kila mtu anatumia madawa ya pressure. Unakuta pressure yako ni 200 kwa 180 huko. Una pressure ya 200 kwa 180. Bado hatujaongeza kisukari hapo. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote ni matokeo ya dhambi. Hiyo yote ni matokeo ya dhambi kuingia kwa kupitia njia ya mwanamke. Na hii haijalishi kwamba utakubali kutubu au utakataa kutubu, utampokea Mungu, utampokea Mungu. Wewe kinachokusubiria ni mauti tu. Unaona? Na hapo ndipo kila mtu huwa anakuwa, tunasema anakuwa mpole. Unaona?
Watu wanasema kwamba kila mtu kwenye kilio huwa anatuliza boli. Unaona? Inapotokea kilio hata kichaa akisikia lazima atulie kwa muda wa dakika 2. Kwa sababu hakuna mkubwa zaidi ya kifo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya dhambi tu. Ndio maana sasa hivi kuna magonjwa mengine hata hayana maana. Hata mtu anaugua UTI mwaka mzima, hilo hata sio gonjwa hilo. Zamani UTI haikuwepo kwa sababu ya dhambi. Na mtu unatembea na wanaume watano kwa wakati mmoja, wewe unategemea nini? Magonjwa ya kuambukiza gonolea na kaswende, yote kwa sababu ya dhambi. Unaona? Dhambi ilipoingia duniani kifo kikaja. Kifo kilikujaje? Kifo kilikuja kupitia Adamu na maisha magumu. Unasuka mipango yako, utengeneze maisha yako yawe mazuri, mipango inaharibika kila siku. Unaona? Mtu unaanza kutafuta hela toka utoke chuoni miaka ukiwa na miaka 25 mpaka unafikisha miaka 40, mipango yako inavurugika tu kwa sababu ya ile laana ya Adamu. Kwa sababu Adamu alimsikiliza mtu anaitwa mwanamke. Unaona? Dhambi ikaja duniani katika full speed, au wazungu wa Marekani wanakuambia God speed. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakuambia Adamu akamwita mkewe jina, kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Unaona? Kwa hiyo hii ni Wakorinto wa kwanza 15. Tunaendelea kumwangalia Adamu aliyedanganywa na mwanamke, kama wewe unavyodanganywa na mwanamke kila siku. Ndio maana maisha yako ni magumu. Kwa hiyo tunaanza Wakorinto wa kwanza 15. 15 anakwambia, tuanzia 44 anakwambia hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa usi uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Anakwambia ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuibusha. Anambia mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Hii ni Timotheo wa kwanza 2:13 anakuambia kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa, akakosa, au tunaita akaasi sheria, au kwa Kiswahili kingine tunasema akaasi sheria, au tunasema akafanya dhambi. Maana Biblia inakwambia dhambi ni uasi wa sheria. Sababu kuna watu wengine wanafikiria kwamba dhambi ni kitu cha kufikirika. Unaona? Au wanadhani kwamba dhambi ni kitu cha kufikirika. Dhambi ni uasi wa sheria. Unaona? Unapoasi sheria ndo tunasema umefanya dhambi, au tunasema umetenda dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria.